Hapa ni aje?
Fresh bro.
Kama kawa. Wewe mbona umevaa queen afu yeye amevaa king? Imekuwaje?
Jamani, haya ni mapenzi tu, mwenyewe kaamua.
Fresh, fresh, fresh yani.
Hebu tusogee huku, tusogee huku kwanza. Tusogee huku, meneja anasema tusogee huku. Ni aje lakini mami unaitwa nani?
Naitwa Ziota.
Unaitwa?
Ziota.
Mmekutana wapi? Mara ya kwanza tunawaona, Harmorapa tunamjua. Yaani kama mmetushtua hivi zile picha na nini?
Fresh yani fresh.
Harmorapa hebu usiwe kamera hiyo hapo, iangalie kamera bwana. Mbona kwa hivyo mzee wangu? Mmekutana wapi mara ya kwanza?
Mwanza huko Rock City.
Rock City au sio?
Eh.
Ukatupa ndoa zako nini afu?
Hamna, sijatupa ndoa wala nini. Unajua hatuwezi kutupaga ndoa wenyewe tu wanawakaga yani.
Na wewe unahisi ni kitu gani ambacho bibie kadata nacho kwako mpaka umeng'oa bebe kali kama hii?
Muulize yeye, mimi siwezi kulijibu hilo swali yani.
Eti mami?
Ni vitu vingi. Mimi ndo niliompenda sana. Anyway, tumependana wote kwa pamoja kwa sababu katika mapenzi ni kuridhiana tu pamoja na kupendana. Mimi ninachoamini hicho.
Kwa siku ya kwanza unamfuata Harmorapa ulimwambia maneno gani mpaka akakubali kuwa naye? Kwa sababu Harmorapa tunachoamini sisi ni star na watu wa kando wengi, ushanifahamu, mpaka amekubali kuchill na wewe na kufunga ndoa. Ni ndoa pia mshafunga tayari eh?
Tayari. Yaani hapa ni mke na mme kabisa. Yep. Ni mke na mme kabisa. Na wale watu ambao wanaosubiri eti wanasema wanatupa miezi miwili tu, wala sio miezi miwili, wasubiri miaka na miaka mpaka tuzeeshane. Kwa sababu anayepanga ni Mwenyezi Mungu, si ndio? We binadamu wa kawaida upanguo na nini wewe? Au useme miezi miwili, miezi miwili, wewe si binadamu tu wa kawaida. Wewe utasemaje miezi miwili? Eh? Wakati hii ni ndoa Mwenyezi Mungu ndo kaipitisha. Ndio hivyo.
Sawa. Pengine tunafahamu kwamba Harmorapa ni mtu wa matukio, yani mtu wa kiki. Inaweza ikawa ni kiki pia hii.
Hapana, kwenye ndoa hamna kiki. Yaani kiukweli kabisa hatuwezi kucheza na akili za watu kwanza kuhusiana na kiki, kwa sababu ndoa ni jambo la heri kwa kila mtu. Mimi nimeamua kuolewa na Harmorapa mimi mwenyewe kwa ridhaa yangu, na nimesema public, na nimesema kote kama nimeolewa na huyu bwana. So kwa maana hiyo mimi kama nilikuwa na mpenzi wangu huko nyuma nishaachana naye, kwa maana hiyo siwezi olewa tena. Kwa maana hiyo nitadanganyaje watu kusema eti hii ilikuwa ni kiki? Kwa nini iwe kiki kwanza? Kwa nini iwe kiki? Na kwa Harmorapa pia hivyo hivyo, hata kama alikuwa na mahusiano huko before, kwa maana hiyo hawezi pata tena mtu, si ndio? Kwa sababu tayari kila mtu, jamii yote inatambulika tayari kishaoa. Kwa hiyo jamani, swala la kusema ndoa eti kusema kiki, ndoa kiki, hiyo hamna. Yaani nyinyi mtafikiri hivyo, lakini sisi watu mtaona tunakwenda mpaka tunazaa, watu wanasema oh, ilikuwa kumbe ilikuwa sio kiki. Watu ilikuwa kiki, oh ilikuwa kiki. Watu tunakwenda ndio hivyo.
Safi Harmorapa.
Hamna kiki, wala huwezi kumchezea Mwenyezi Mungu eti kusema eti ufunge ndoa kiki. Kwa maana hiyo mimi nimeshajivurugia kila kitu.
Safi.
Ushanifahamu eh? Wala siwezi kudanganya watu nichezee akili zao eti oh sijui niseme kiki. Mapenzi yana kiki. Kupenda kuna kiki, moyo una kiki. Wewe.
Safi. Harmorapa, kutoka zako Rock City mpaka Bongo Dar es Salaam, mali ilikuwa shilingi ngapi kumdropisha ubibie?
Mali. Sijui.
Au ulibeba bure mzee baba?
Eh, beba bure tu. Sijui.
Mimi naomba nijibu hilo swali.
Kwamba mzee baba huo ni upendo.
Ngoja kujibia hilo swali amesema.
Hamna, inatosha, wewe jua tu nibeba.
Mjibie bibi, mjibie.
Yaani kiukweli mimi kuhusiana na kusema mahali, hatujatoa mahali, hajatoa mahali yoyote.
Ingia. Tumalizie.
Ya, hajatoa mahali yoyote isipokuwa alitoa masafu tu kwa sisi Waislamu. Nilidhaa, yani kwa sisi Waislamu, kwa sababu niliwaambia wazazi wangu mimi ndugu zangu. Kwanza kitu cha kwanza niliwaambia wazazi wangu mimi nimepata mchumba, wakaniuliza kitu cha kwanza ana pesa? Nikaambia hana pesa. Kwa nini unaolewa na mtu hana pesa wakati wewe una pesa? Nikaambia mapenzi ni kuridhiana. Wakasema basi sawa, kama hana pesa basi atoe hata masafu inatosha. Kwa hiyo akatoa masafu, sisi wenyewe tukaliziana basi
Kwa sasa hivi mnaelekea nyumbani.
ya nyumbani.
Mnatarajia watoto wangapi? Harmorapa watoto wangapi mzee?
Mimi sina mtoto ila ndo natarajia watoto.
Wangapi?
Hata tano hivyo anatosha.
Mama wewe ngapi?
Watoto wengi tu.
Wengi eh? Da bwana Amo. Da, umetisha mzee wangu.
Haina noma, blessing, blessing, blessing.
Da, haya bwana.
Na tunapendana kweli kweli jamani.
Eh. Ni kweli kweli kabisa hii.
Yeyo.
Oye, inakuwaje nakuja huko?